Siku ya Jumatatu wiki hii katika kipindi cha NTV Sport On, waziri wa michezo Kipchumba Murkomen alikiri kuwa Engin Firat hafai kuwa kocha mkuu wa Harambee Stars.
We will see how we can pay his arrears. And I gave a direction that we should pay his arrears up to June this year, and then the rest of the balance can be discussed. Now that there is a new team, I have no doubt in my mind that they are going to have another coach.
Na siku moja baadaye Firat amejiuzulu.
I don't know why the coach was hired. Yeah, because there is no specific track record that you can ascribe to him. I told Nick to the face that this coach of yours, yeah, was beaten by, when he was in Macedonia, 7-0 or something like that at some point.
Kulingana na waziri Murkomen, kandarasi ya Firat ilikuwa wazi kuwa kama Kenya haitafuzu kombe la Afrika ya mwaka ujao, basi kandarasi yake itatupiliwa mbali. Firat aliongoza Kenya katika mechi 23 huku 14 zikiwa za maana kwenye mashindano ya kufuzu AFCON na kombe la dunia, na aliandikisha ushindi mara tatu pekee.
We will definitely do an internal audit first on the claims of arrears, and once the report comes out, we will deal with the matter.
Rais wa FKF Hussein anadai kuwa haitachukua muda kabla kocha mpya kuteuliwa.
It will be done expeditiously within the shortest time possible. So I'd just like to request for a little bit of patience. We've been thrown into the deep end. To say that this is baptism by fire is an understatement.
Firat alijulikana kwa kejeli yake kuhusu Kenya na jinsi nchi haijakuwa ikifanya vyema katika mpira, na washikadau wengine wamefurahia kujiuzulu kwake.
You want me to train our national team? You want me to change the whole country? Next time you will ask me why the financial problems in the country is like this. What kind of question is this, man?
Kenya itachuana katika kombe la CHAN na Harambee Stars inafaa kuingia kambini haraka iwezekanavyo. Elijah Ouko, NTV Michezo.